Leo ni siku ya furaha. Kama unavyofahamu, Maroon House wamekuwa wabingwa kwa miaka 2 mfululizo, lakini leo pia umeona tumeanza kwa kishindo, vijana wamecheza vizuri, wanaari, wanajituma. Kwa hiyo tunatumaini kwamba hata mwaka huu ushindi unaweza kuwa wa kwetu. Napongeza sana vijana wa Maroon House kwa kujituma, kwa kucheza kwa mori, na mashabiki wa Maroon House wote, Mungu awabariki. Asanteni sana.
Kwenye mchezo kuna mawili, kuna kushindwa na kuna kufaulu. Lakini kwa upande wa ndugu zetu Blue tumeshindwa kwa leo. Tumekubali kwamba tumeshindwa, lakini Maroon wanaweza ni wakawa wamekuwa washindi katika mchezo huu wa netball. Kama unavyoona, walikuwa vizuri, walikuwa well prepared, lakini kushindwa sio mwanzo sio mwisho, na kushindwa sio mwisho wa mchezo, bali tuendelee kwenye michezo mingine, tutaona zaidi.
Nikiwa kama team captain wa Red House nipo hapa mbele yenu kuelezea namna gani michezo ilikuwa inaendelea pale shuleni. Red House maendeleo yake ni mazuri. Tunaona pale score Red House wapo mbele zaidi ya Blue House. Natarajia baada ya mchezo huu kutakuwa na matokeo mazuri zaidi. Vijana wamenifurahisha kwa kufuata taratibu na sheria mbalimbali tulizoelekeza za mchezo na wana maendeleo mazuri.
Asante sana ndugu afisa habari, na mimi tu niseme kwamba ni jambo la heri na kuna matukio kadha wa kadha ambayo yanaendelea kwa sasa katika shule yetu ya sekondari ya wasichana Kowak. Kuna mashindano ya houses na sasa kulikuwepo na mashindano kati ya Blue House pamoja na Red House kwa volleyball, lakini tayari kuna mashindano yameshakamilika kwa Maroon House pamoja pia na Blue. Mashindano ni mazuri, wamefanya vizuri, lakini mi kama afisa habari wa House ya Green niseme tu kwamba sisi mashindano yetu yanaanza kesho, na nikuhakikishie tu afisa habari kwamba mashindano yatakuwa mazuri kwa hiyo siku ya kesho, na Green House always sisi ni washindi. Nikuhakikishie kwamba tuna wachezaji wazuri kwa football, lakini vile vile hata kwa netball na mashindano mengine yote mpaka gwaride, ni tegemeo langu kwamba tunaenda kushinda na kumla huyo mbuzi. Tutegemee viwango vya hali ya juu sana kwa kesho, na yatakuwa ni mashindano ya kufurahisha sana, yawezekana ikazidi ladha ya leo, lakini niseme tu all in all, mashindano kwa ujumla ni mazuri sana. Asante.